Na wasiache mpaka wanaingizwa katika lahadi, yani kaburini, ili mradi kupata radhi zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wababa inshallah, kama kawaida yetu jamani, naamini kabisa wote tunafanya ibada hapo. Kwa hiyo tuendeleze na ibada, tusichoke, sababu umri wako, umri wangu na umri hata kufa hakuangalii ukubwa, uzee wala utoto. Kwa hiyo sote tunakufa. Kwa hiyo tujiandae na safari hii ngumu sana. Ambayo kwa kusema haya nikuombeni radhi sana kama nimekukoseeni kwa kukueleza lolote ambalo mnaona kwamba amenigusa, ameniambia mimi siswali. Ndiyo nakuambia we huswali, basi uniwe radhi. Kwa kusema haya, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukrani sana mzee mwenzangu kwa nasaha mujarrab kabisa kwa kijana ama vijana wetu hawa Bakari pamoja na Nafia. Ratiba inayofuata ambayo lakini pia maandalizi naomba yaendelee kule kwenye walima harusi. Naam, nimsimamishe mzee Chorobi, mzee Daudi Chorobi popote pale alipo, ili aje afanye. Bwana Bakari, tunatambulisha utawafahamu ndugu zako kadhaa. Lakini wakati mzee Chorobi anakuja, Bakari nikwambie maneno machache sana. Bakari, unanisikia? Sasa utakuwa unamwambia kama ua waridi, kipepeo hatulii, kimakundi wakizidi harufu yake haififii, misimu joto baridi rangie haififii, kipenzi siwe budi utakalo ni tatii. Mashaallah, takbir. Lakini nyingine pia Bwana Bakari, kama shamba la maboga nimejitahidi lima. Bwana Bakari, maneno hayo, mbolea kuikoroga, penzi kwako kulilima. Jamani. Haya, Bakari ni miongoni mwa maneno ambayo nilikuwa na kuambia mkikaa wewe na mkeo, mnaweza mkawa mnazungumza hayo. Nimkaribishe sasa mzee Chorobi uje ufanye utambulisho kidogo kwa wale ambao wameweza kufika. Tutafanya sehemu tu kwa makundi, Bwana Bakari, japo uweze kuwajua ndugu zako wale ambao wameweza kuingia, wale ambao wameweza kufika, ili ujue kabisa umeingia katika familia huyu fulani huyu fulani siku hii ya leo. Mzee kwanza, mzee ni huyu radhi. Ni sasa tuko wazee wawili, umeongezeka wewe mzee wa tatu. Kwa hiyo ni radhi. Kwa nimekusahau, wewe ni mzee wa tatu. Akitoka shekhe pale unafuata wewe, afu mzee wa mwisho mimi. Karibu.
Ole wako ungesema unafuata wewe. Assalamu alaikum. Nitumie nafasi hii kwa ufupi sana kuwatambulisha baadhi ya watu wachache kwa sababu tuko wengi sana. Mimi nayeongea hapa ni babu yake na bibi harusi. Kwa nafasi hii naomba kwanza niwatambulishe wazazi wake na bibi harusi. Mr. Hamza na Mama Hamza, naomba msogee hapa wenzetu waone. Hao ndio wazaa chema. Hao ndio waliomzaa bibi harusi wetu. Asante, naomba mpumzike. Hawa kutoka Iringa wamefuatana na watoto wao watatu. Huyu anayepiga kelele nyingi hapa ni dada yake na bibi harusi na mke wake. Mke wake yuko wapi? Naomba usimame. Huyu ni mke wake na MC wetu hapa, ambao ni kakake na bibi harusi. Baada ya hayo, nyumba hii ina, kama mnavyofahamu, kuna kina Chorobi na kuna Kindole. Naomba nianze kumtambulisha Kindole mwenyeji wetu. Mr. Juma, naomba usimame pamoja na mkeo.
Hawa ndio waliomfanya binti huyu afikie hapa alipofika, kwa sababu amekuwa naye toka muda mrefu kidogo. Na nilipata habari kuna wakati bwana harusi aligombana gombana sana na bwana Juma, lakini ile ilikuwa ni kwa nia nzuri, kwa sababu kama Juma asingefanya vile, kuna uwezekano usingempata, kwa sababu angeharibika. Ilikuwa ni kwa nia nzuri, na ugomvi ule umekwisha. Ugomvi ule haupo tena. Baada ya hao, naomba sasa niwatambulishe baba zake wakubwa wa Juma. Na waona hapa wako wawili, naomba msimame. Mr. Christopher na Lucas, hao ni baba zake wadogo na Juma. Na wakina Kindole, nitamani nimalize kwanza upande huo, alafu nihamie upande mwingine. Wapo dada zake Juma, naomba msimame kama mpo. Mtakuwa mwaoni huko, lakini wako huku. Mamake mzazi Juma yuko hapa. Naona wengi wanatamani wangemuona. Anasumbuliwa kidogo na miguu, ndio huyo hapo mamake mzazi na Juma. Asante, naomba pumzike. Wako shangazi zake Juma wako hapa. Wale mashangazi wote naomba msimame. Wako wengi kweli kweli. Naomba nihamie upande wa pili. Wale ambao wengine nitakuwa nimewasahau mnisamee. Upande wa pili wa kina Chorobi. Mimi ambaye ni babu yake nimefuatana na mdogo wangu Shabani yuko hapa. Naomba usimame. Wapo kaka zake na bibi harusi. Naomba msimame kwa pamoja. Mbona wengine hamsimami? Naona mko wengi. Wako pembeni. Kuna bibi yake na bibi harusi ametoka Iringa yuko hapa. Ningetamani watu wamuone. Bahati mbaya mlioko huko hamtamuona, yuko mbali kidogo. Wako du. Hebu akina Chorobi walioko wasimame wote kwa pamoja. Make mko wengi kweli kweli. Msimame tu watu waone. Hao wote ni ndugu zake na bibi harusi. Wakina Chorobi na wake zao na waume zenu kama wapo. Nyinyi wote ni kundi moja. Asante. Na kina Kindole kama nimewasahau wengine, kama mpo naomba msimame kwa ujumla. Basi shukuru sana, naomba niwapongeze sana maharusi. Hongera sana.
Naam, shukrani sana mzee Daudi kwa utambulisho huo. Bila shaka Bwana Bakari umeweza kuwafahamu, japo najua ni ngumu sana kuweza kuwafahamu wote kwa siku moja. Utawafahamu taratibu. Ukoo mkubwa sana, wana watu karibia milioni 1 kasoro nusu. Naam, sasa mara baada ya kupata utambulisho huo mujarabu kabisa, niwashukuru sana ili sasa watu wa walima tuandalie huko walima tuharus, ili tuende na muda. Bakari ikatasi nikimbia kama shamba la maboga, nimejitahidi lima mbolea kulikoroga, penzi kwako kulilima, sitochanganya uyoga, nivune pasi na kupima, kipenzi tupige soga, utulie wangu mtima. Kwa heri. Naam, sasa mara baada ya kupata hayo maneno, nasaha pamoja na utambulisho, Kinachofuata sasa hivi ni walima harusi, kile ambacho kimeandaliwa familia ya Chorobi kwa kushirikiana na kina Kindole wameweza kuandaa chochote kitu tuweze poza koo kidogo, lakini msifikirie kwamba siku zote kwenye kupoza lazima uwepo mpunga tu. Hata maji ukipata ridhika, shukuru, au sio? Si ndio hivyo eh? Naam, sasa tukae mkao wa kupata chochote. Bwana harusi, unakula na hao vijana. Kwanza vijana wameoa? Eh? Nani kaoa? Huyu? Ndio shida hiyo. Eh? Wote mabarobaro. Bwana harusi, yanayojua azawaju raha walaisa karaha. Ndoa ni raha na sio karaha. Umeingia katika yani ile chama la kupata raha za dunia. Sasa hao kama wenzako hawajaoa, mimi nashangaa sio umewakaribishaje. Naam, bila shaka naamini kwamba una sasa bwana unakula na mabarobaro au unakula na mkeo? Unaenda kula na mkeo eh? Haya ndio mapenzi shekhe. Haya, wana Bakari, sasa fursa mimi nikutoe ukule, watakuandalia au unataka mkeo aanze kuandalia papa? Eh? Unataka muandaliwe au akuandalie? Wewe ndio PR wake. Oho. Utaongozana naye tena. Wewe ni bodyguard. Oh, makubwa. Bwana Bakari uko vizuri, unatafuta mpaka bodyguard. Naam. Sasa Bakari nikutoe uende na lakini sasa umesikia Bakari, uende na mtu aliyeoa tu, au sio? Au mabarobaro washajifunza hapa. Hatuwatenge, umesikia? Lakini tunaonyesha tu kwamba ila nini? Ila makatibu wa mabarobaro au mwenyekiti au haya.
Salama jamani.
Kaniite yule mpiga picha pale pembeni yule. Mwambie aje apige picha huko za stili. Alovaa t-shirt kama hii. Ona mwenye t-shirt hili.
Kama hujaolewa anafanya mpango uolewe. Wewe kama hujaoa huko, mimi sio unasubiria nini? Oa. Maisha ndo haya haya. Maisha ndo haya, na hamna maisha zaidi ya haya.
Mimi nilikuwa naona kama tungesafisha sehemu tukaweka sahani wenyewe wanakuja wanapanga.
Nipe mie hizi wanakuja anabeba tu ndio. Kwa taratibu.
Umeelewa auntie? Safisha sehemu tuna nani tunaweka sahani. Wakija na mifuniko wanapanga tunasubiriana. Usiweke nyingi. Ufagie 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 kidogo.
Lakini pia kama kuna watu walikuja na zawadi ya kuwatunza maharusi kulingana na muda, ratiba imetubana. Kuna harusi bibi harusi wako ndani hapo, unaweza kwenda kuwapongeza.
Kakayo kule au njoo kaa huku.
Au unasemaje? Mbona jibu? Haya nini yani mimi sielewi yani haya ngapi hiyo?
Sogea karibu.
Hicho ndio maana nakisubiria.
Mtakiwa mlishane kwa mdomo. Chukua kiazi kimoja, weka hapa ang'ate.
Sasa mnaogopana saizi? Afanyeni basi tumalize kila mtu aondoke.
Fanyeni hivyo, chukua hicho kiazi weka mdomoni.
Yaani ukishafanya hivyo sisi tushachukua hapa. Basi sisi tunaondoka tunaacha mlishane, mnuniane.
Weka mdomoni.
Chukua pikipiki hapo.
Mwambie mlete uwanja
Mafute. Mafute. Haya.
Bakari, hebu jiandae. Weka mdomoni. Hebu Bakari sogea hapo.